Karibu Tuzo Online.
Huyo ndo mtu pekee ukivaa shati jeusi atakwambia umevaa jeusi. Vijana wa siku hizi ukivaa shati jeusi atakwambia shati lako jeupe kali sana, kumbe anakulocha. Tuko naye vile vile mzee wa Jambia, rais wa wapanda daladala duniani, ndugu yangu Wilson Oruma. Karibu sana. Kabla shughuli haijaisha, tunakuomba uanze safari kwa sababu unakaa mbali Kisarawe na posta magari yanawahi kukata. Tunakupenda. Tunakupenda. Lakini tunaye vile vile James Samuel kutoka Azam TV, mmoja kati ya wachambuzi bora sana wa mpira wa miguu. Musa Mwakisu alikadhalika kutoka Wasafi FM, naye tuko naye hapa. Ndugu yangu Richard Mwalwiba, yeye akiwakilisha kundi maarufu la sports la Simba HQ, kundi ambalo limekuwa mhimili mkubwa kwenye mwendelezo wa kuisaidia Simba Sports Club kwenye hamasa mbalimbali. Yeye yuko hapo siku ya leo kwa ajili ya kuwakilisha kundi hilo. Gift Macha, umechelewa, sikutambulishi tena, nishamaliza meza yenu. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele. Tunaye Doto Magari, una baya ukifa uozi. Lakini vile vile tunaye DC Mwijaku, msemaji wa maisha ya watu. Tunaye vile vile ukumbini hapa Dr. Mwaka akiwa amepatana na mkewe. Dr. Mwaka, karibu sana. Huyu anaweza kukupigia makofi kesho akakusema kwenye kipindi. Huyo ndo Mwijaku na ana noma kwenye kukusema. Karibu sana Mwijaku. Nitawaambia kwa nini Mwijaku yupo na Dr. Mwaka yupo usiku wa leo. Kuna uhusiano na tukio la leo moja kwa moja. Lakini vile vile tunaye afisa habari mstaafu wa Simba Queens, icon ya Simba, si mwingine ni Mona Lisa. Karibu sana mama. Simba tuna watu wetu, kwenye jua tuko nao na kwenye mvua tuko nao, hawafuati upepo. Mona Lisa ameambatana na Bwana Skanda, mzee wa football economy. Karibu sana bwana. Baada ya kutambulisha wadau hao, sasa tutambue wadhamini wetu ambao tuko nao hapa usiku wa leo. Tuko na M-Bet ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya Simba, na sote nakumbuka kwamba walifanya kufuru kubwa ya kutudhamini kwa muda wa miaka 5 kwa bilioni 26.1, na leo wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio jingine la kihistoria ndani ya klabu ya Simba. Yuko Fernando Perez, country manager kutoka M-Bet, akiwa ameongozana vile vile na Allen Mushi, mkurugenzi wa masoko kutoka M-Bet. Tunaye vile vile kutoka MobiAd, wadhamini wetu kwenye youth program, CEO wa MobiAd Rumisho Shikonyi. Karibu sana bwana. Hawa wamejitoa pakubwa kuhakikisha kwamba wanatudhamini na kutusupport kwenye programs yetu za vijana ambazo muda si mrefu zitaanza kuwa active, na tayari tumeshawatambulisha wasimamizi wa programu hiyo wakiongozwa na Mwalimu Selemani Matola na mratibu Patrick Rweyemamu. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza rasmi utekelezaji wa programu hiyo chini ya udhamini wa MobiAd. Asante sana MobiAd. Kwa Kwa kuwa ni tukio la kimpira, hivyo ni muhimu wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu Tanzania wawe sehemu ya mashuhuda wa tukio hili. Na ukumbini tunaye mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania, ndugu yangu Almas Kasongo. Karibu sana. Wa mwisho kuwatambulisha kwa umuhimu wake ni wawakilishi wote kutoka kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited wakiongozwa na ndugu Sanda Omar Yenga ambaye yeye ni mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear Limited. Tafuta hela upigiwe makofi. Karibu sana Sandaland, the only one. Umekuja kwenye familia yako, umekuja nyumbani, na nikuhakikishie tu kwamba umekuja sehemu salama. Ndani ya siku moja tu hii tayari umeanza kung'aa. Hiyo ndo Simba Sports Club. Lakini vile vile Sandaland the only one ameambatana na mkurugenzi mwenza ndugu Yusuf Omar Yenga. Na vile vile yupo mkurugenzi mwingine Rukia Junusa Rubibi, Mrs. Sandaland, naye ni mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear Limited. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kwa yule ambaye kwa namna yote yule nitakuwa nimemsahau, basi tusameane, watu mko nyomi, lakini nipende kutambua uwepo wa management ya Simba Sports Club tukiongozwa na CEO Imani Kajula pamoja na wafanyakazi wote katika idara ya Simba kwenye eneo la utawala. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe CEO Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga kwa nini jioni ya leo tuko hapa Johari Rotana na kitu gani kinakwenda kufanyika. Karibu sana CEO.